Viral 1 2.
Yeah. Yeah. You see OT, right? Cool. You see Sugar J, right? Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though.
You already know.
Diamond platinum in this marker.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, you know, he wearing treasure.
Can we talk?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean,
No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk.
I mean, shit.
Can you just let the jewelry talk again, please?
No, I just want.
Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
No, the radio talk.
You right. Talk your shit. Talk your shit. Talk that shit.
I don't gotta say nothing.
Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
Listen, I'm just here to help. I do my part. That's all.
He one of the sniper rifles on the low. Let's keep it quiet. Yeah, we got more Africa in here. This is Diplomat Africa.
Nigeria number one.
Don't get it. Passports don't look like regular passenger passports. Right? Nick Bucks in this one. Know what it is.
I'm just happy to be here.
I just wanted y'all to understand the progression of the room tonight. You know, the progression of the room, the room is evolving. Y'all saw Swizz touching that machine earlier. Now look at him touch it now. That's all you get, nigga.
Aha, hii ndo maana halisi ya Levels. Busta Rhymes kama umemsikia vizuri anamuita Diamond Platnumz Michael Jackson of Africa. Jamani, jamani, jamani. Michael Jackson of Africa, African Michael Jackson. Amemwagia sifa kweli kweli. Huyo ni Busta Rhymes. Kwa wale ambao hamfahamu vizuri, balaa lake ni rapa maarufu sana kutoka huko nchini Marekani. Ashawahi kutamba na ngoma kadha wa kadha kama I Know What You Want na ngoma nyingine nyingi. Nadhani wale wahenga wenzangu watakuwa wanafahamu vizuri balaa lake. Ana heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki huko nchini Marekani na duniani kote kwa ujumla. So Busta Rhymes alikuwa anawatambulisha wenzake ambao walikuwemo ndani ya studio mule. Namuona rapa mwingine maarufu pia kutoka nchini Marekani huko OT, namuona pia Nick Bucks, namuona Hitmaker huyu ambaye unamuona ana cheni cheni nyingi, ana sifa kama zote, wote wako ndani ya nyumba, wako ndani, nadhani hii ni studio ya Swizz Beatz, na bila shaka wa albamu mpya ya Diamond Platnumz ambayo inatarajiwa au inategemewa kuachiwa siku za hivi karibuni. Hili ni balaa lingine hili. Hebu tazama hapa tena kwa mara nyingine, alafu nitarudi kuendelea.
Viral 1 2.
Yeah. Yeah. You see OT, right? Cool. You see Sugar J, right? Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though.
You already know.
Diamond platinum in this marker.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't where he, you know, he wearing treasure.
Can we talk?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean,
No, you ain't even supposed to talk. The jewelry talk.
I mean, shit.
Can you just let the jewelry talk again, please?
No, I just want.
Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
No, the radio talk.
You right. Talk your shit. Talk your shit.
I'm good. I don't gotta say nothing.
Talk that shit. Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man name. Just know he a godfather.
Listen, I'm just here to help. I do my part. That's all.
He one of the sniper rifles on the low. Let's keep it quiet. Yeah, we got more Africa in here. This is Diplomat Africa.
Nigeria number one.
Don't get it. Passports don't look like regular passenger passports. Right? Nick Bucks in this one. Know what it is.
I'm just happy to be here.
I just wanted y'all to understand the progression of the room tonight. You know, the progression of the room, the room is evolving. Y'all saw Swizz touching that machine earlier. Now look at him touch it now. That's all you get, nigga.
Kama ulivyoona, Mwamba anawatambulisha wenzake kwa manjonjo kweli kweli. Inaonekana kuna kitu anakifanya humo ndani, na huenda Diamond Platnumz ana kolabo pengine na wasanii wote ambao wako humo ndani au wasanii wachache. Namuona, nimekwambia kwamba nimemuona OT, nimemuona Diamond Platnumz, nimemuona Hitmaker, nimemuona Nick Bucks na wengineo wako humo ndani, pamoja na masound engineers wengine. Naona humo ndani ya studio. Huenda kuna jambo ambalo linamaliziwa humo ndani. Hii ndo maana halisi ya Levels. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu au wana maoni gani baada ya kumuona Busta Rhymes akimsifia kwanza kabisa Diamond Platnumz kwamba ni Michael Jackson of Africa, lakini pia pamoja na hivyo vitu vingine vingine ambavyo vinaendelea humo ndani ya studio. Nianze na huyu anaitwa Official Lon Darren, anasema kwamba did I just hear Michael Jackson of Africa? Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ndipo anapowashinda wasanii wa Bongo, anajua kushughulikia fursa, akifika sehemu kuna wasanii wakubwa fasta fasta anamaliza kazi. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba anapambana sana huyu janja. Anaitwa G Platnumz, anasema kwamba sijasikia amesema nani kutoka wapi? Michael Jackson of Africa, in case kama ukusikia G Platnumz. Anaitwa Audio Pass, anasema kwamba amepania, hili ni ghalika na sio tsunami. Anaitwa Abbas Nane, anasema kwamba we got Platnumz in this mother go get her. Jamani, ametamka tusi hapo, siwezi kulisoma hapa. Anaitwa Hens Nane, anasema kwamba ndo tuzo ya jamani. Anaitwa huyu, anasema kwamba WCB Wasafi for life. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba trust me, Burna Boy alishinda Just Diddy anamsimamia USA. Sasa Diamond Platnumz amepata connection bomba kabisa. Next time ni yeye. Sisi wa Kenya tushajua na tushaona, tushamsoma. Sasa Mwijaku na H Baba wapande ndege kupokea tuzo Nigeria. Sawa. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba mambo ni moto, mambo ni fire. Anaitwa nani? Anasema kwamba oya we mnyama, Diamond Platnumz to the world. Jamani, taarifa mlihitaji kuwajuza ndo hiyo kwamba Busta Rhymes, rapa maarufu kabisa kutoka huko nchini Marekani, amemwagia sifa kama zote Diamond Platnumz kwa kumuita Michael Jackson of Africa na sifa nyingine kadha wa kadha. Sasa sijui hapo Diamond Platnumz atakuwa na kolabo na OT, atakuwa na kolabo na Hitmaker. Huyu jamaa anatokea Chicago. Waga ana sifa kweli kweli kama walivyo marapa wengine wa huko Marekani. Wote waga wana sifa, ziona waga wana pesa chafu. Maoni yako ni yapi? Ila kabla sijaondoka naomba utazame tena kwa mara nyingine alafu nitarudi tena. Majina yangu naitwa Mido Simba.
Viral
Yeah. Yeah. You see OT, right? Cool. You see Sugar J, right? Okay, let me zoom in on the motherfucking Michael Jackson of Africa, though.
Oh, you already know.
Diamond Platinum in this marker.
You already know.
Please be clear.
Danger.
All right? Danger for real now.
I'm telling you.
Hey, yo, Hitmaker, what you talking about?
I don't know.
Yeah, he wearing treasure. He ain't wearing treasure.
Can we talking? Can we talking?
Yeah, nigga, talk that shit.
I mean, I don't know.
No, you ain't even supposed to talk. The jury talk.
I mean, shit.
Can you just let the jury talk again, please?
No, I just want.
Yeah, that's a language. That's a language y'all niggas gonna have to learn soon.
No, the radio talk.
You right. Talk your shit. Talk your shit.
I'm good. I don't gotta say nothing.
Talk that shit.
I ain't know nothing.
Hey, yo, Swizzy. Do you need to talk either? Thank you. Excuse me. I don't even need to say this man's name. Just know he a godfather.
Listen, I'm just here to help. I do my part.
Yeah, yeah.
That's all.
He one of the sniper rifles on the low. Let's keep it quiet. Yeah, we got more Africa in here. This is Diplomat Africa.
Nigeria number one.
Don't get it. Passports don't look like regular passenger passports. All right? Nick Bucks in this one. Know what it is.
I'm just happy to be here.
I just wanted y'all to understand the progression of the room tonight. You know, the progression of the room, the room is evolving. Y'all saw Swizz touching that machine earlier. Now look at him touch it now. That's all you get, nigga.